Tunaanzia jijini Dodoma na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza kufanyika mchakato wa haraka kupeleka marekebisho ya sheria bungeni endapo zipo sheria nyingine zinazohitajika marekebisho ya haraka kukabiliana na upandaji wa bei za mafuta hapa nchini. Ameeleza hayo Oktoba 5 mwaka 2021 wakati akipokea taarifa kuhusu utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa Wizara ya Nishati kupitia mwenendo wa biashara ya mafuta na bei zake. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza kufanyika mchakato wa haraka kupelekea marekebisho ya sheria bungeni endapo zipo sheria nyingine zinazohitajika marekebisho ya haraka kukabiliana na upandaji wa bei za mafuta nchini Tanzania. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelekeza tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali kwenye bidhaa za mafuta kupunguzwa ili kuwapa unafuu wananchi. Baadhi ya taasisi zinazoguswa na maelekezo hayo ni Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma Nishati Maji, tozo za udhibiti Mamlaka ya Bandari, tozo za miundombinu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, tozo za kuchakata taarifa. Ameendelea kueleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amechukua hatua hiyo kukabiliana na upandaji wa bei za mafuta katika soko la dunia, hali ambayo imekuwa ikiathiri watumiaji hapa nchini. Taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelekeza tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali kwenye bidhaa za mafuta kupunguzwa ili kuwapa na unafuu wananchi wa Tanzania. Na taarifa kutoka shirika ya UNICEF limesema mtu mmoja kati ya watano wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 duniani husema msongo wa mawazo. Siku ya afya akili duniani huadhimishwa Oktoba 10 kila mwaka. Imeelezwa kila mwaka vijana wapatao 45,800 hupoteza maisha kwa kujiua, sababu ambayo imetajwa kuwa sababu tano kwa vifo vya watoto kati ya miaka 10 mpaka 19. Ripoti hiyo inasema matatizo mbalimbali ya afya ya akili ikiwemo Ebola Discover na matatizo ya kula Eating Discover yana athari kubwa katika afya, elimu, maisha ya watoto na vijana kwa ujumla. Ni taarifa kutoka shirika la UNICEF limesema mtu mmoja kati ya watano wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 duniani husema ana msongo wa mawazo. Siku ya afya ya akili duniani huadhimishwa Oktoba 10 mwaka 2021. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linamshikilia mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Bazecha Hashim Issa Juma kwa tuhuma za uchochezi wa kujenga chuki kati ya serikali na wananchi. Juma alikamatwa Oktoba 3 mwaka 2021 akiwa Unguja Zanzibar, ambapo Oktoba 4 mwaka 2021 alisafirishwa kuja Dar es Salaam kwa mahojiano zaidi. Katika mkutano wake wa Oktoba mosi, Juma anadaiwa kutoa tuhuma dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na msajili wa vyama vya siasa na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linamshikilia mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Bazecha Hashim Issa Juma kwa tuhuma za uchochezi wa kujenga chuki kati ya serikali na wananchi. Na taarifa kutoka nchini Burkina Faso, waasi wamewaua wanajeshi 14 kaskazini katika shambulio lililotokea karibu na mji wa Yong, huku wengine wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, shambulio la kukabiliana nao lilifanyika baada ya waasi kupoteza maisha. Ghasia zilipelekea zaidi ya watu milioni 1 kukimbia makazi yao na wengine kuishi kwa hofu. Mwezi Juni, takriban maafisa wa polisi 15 waliuawa. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso, waasi wameuawa wanajeshi 14 kaskazini katika shambulio lililotokea karibu na mji wa Yingu, huku wengine 7 wakijeruhiwa. Na bodi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imetoa siku 4 kuanzia Oktoba 4 mpaka 7, 2021 kwa wanafunzi 2982 kufanya marekebisho ili kukamilisha utaratibu wa maombi ya mkopo wao. Waombaji husika wanatakiwa kutembelea akaunti zao walizotumia kuomba mkopo kwa njia ya mtandao maarufu kama SIPA, Student Individual Permanent Account, na baada ya hapo HESLB itaanza kuwapangia mikopo wanafunzi wenye sifa zinazostahili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu HESLB imetoa siku 4 kuanzia Oktoba 4 mpaka 7, 2021 kwa wanafunzi 2982 kufanya marekebisho ili kukamilisha utaratibu wa maombi yao ya mkopo. Na taarifa kutoka UN, maafisa waliofukuzwa Ethiopia wameondolewa kuhakikisha usalama wao nchini humo. Umoja wa Mataifa umesema maafisa 7 waliofukuzwa Ethiopia wameshaondolewa nchini humo. Msemaji wa UN Farhan Haq amesema waliondolewa ili kuhakikisha usalama wao unakuwa sawa. Maafisa wa mashirika mbalimbali ya UN yakiwemo naibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya misaada ya kibinadamu waliamriwa kuondoka kwa madai wanaingilia masuala ya ndani ya nchi ya Ethiopia. Serikali imesema UN inaweza kubadili maafisa hao, lakini umoja huo umesisitiza Ethiopia haina msingi wa kisheria wa kufukuza wafanyakazi wake. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Umoja wa Mataifa umesema maafisa 7 waliofukuzwa Ethiopia wameshaondolewa nchini humo. Msemaji wa UN Farhan Haq amesema waliondolewa ili kuhakikisha wanasimamia usalama wao. Na katika michezo na burudani, benki ya NBC yapewa udhamini mkuu wa ligi soka ya nchini Tanzania. Benki ya NBC imepewa udhamini wa kuidhamini ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania baada ya kuwa imedhaminiwa kwa muda mrefu na Vodacom Premier League, kampuni ya simu ya Vodacom, baada ya kuwa na udhamini na TFF. NBC inachukua nafasi hiyo ya kuwa mdhamini wa ligi soka ya nchini Tanzania kwa mkataba huo ulioanza kupata kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021. Vilabu sasa vitaanza kuvaa uzi mpya ukiwa na udhamini wa NBC baada ya ule wa zamani wa Vodacom Premier League. Ngoma ipo kwa Dar es Salaam Yanga Africa, wao wakiwa na jezi zao za njano na kijani na nyeusi, huku chata kubwa ya NBC ikiwa ni rangi nyekundu, wekundu wa Msimbazi. Bado kimbwembwe kiko hapo. Yanga watakubali kuweka nembo hiyo katika jezi zao, huku ikiwa ina alama nyekundu wa mnyama huyo wa Tanzania akiwa anahifadhiwa kabisa ni twiga. Na tukitoka hapo katika mechi za leo, ligi kuu ya kuendelea huko nchini Ulaya, ligi zinaendelea katika kutafuta tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia. Na mechi nyingine kali kabisa huko Ulaya itamkutanisha Muitaliano, yeye atapambana na Hispania katika game tough kabisa huko ni barani Ulaya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.